Maisha yako yameambatanishwa na nyota yako. Watu wa Mungu, mafundisho haya unahitaji uyabebe kama msaada wako wa maisha yako mwenyewe, na hauna haja kumwangalia jirani yako ambaye yupo, jirani yako ambaye hayupo. Jiangalie wewe kwamba Mungu anataka nini kwako na Mungu anataka kusaidia nini. Kwa hiyo andika tu somo hili, nguvu ya nyota kwenye maisha yako au hatima yako. Nilisema hatima ni tofauti na maisha, na ndio maana mtu anayetafuta hatima na mtu anayetafuta maisha ni watu wawili tofauti. Mtu anayetafuta hatima ni mtu ambaye hukutana na misukosuko sana na vikwazo vingi na majaribu mengi, kiasi kwamba anaweza akaacha kupambania hatima yake. Na ndio maana kwenye jamii utakuta asilimia ya watu wachache ambao wametimiza hatima zao, ambao wanaishi katika hatima yake. Lakini wengi wao waishaga toka katika njia ya hatima zao, wanaanza kuishi tu kwa ajili ya kutafuta maisha. Kutafuta maisha. Unajua kutafuta maisha ni kutafuta tu utakula nini, ule nini, na maisha yaendelee. Ndio maana makondakta ama wapiga debe yuko pale atafute 200, apate shilingi 200, aone siku ya leo. Siku hiyo ikipita anamshukuru Mungu, na kesho kutwa anaamka asubuhi tena kibaruani ili atafute ile 200 au 300 apate chai ya asubuhi na chai na chakula cha mchana. Hiyo imepita hiyo. Ajali amelala wapi, ajalishi amevaa nini, lakini yeye kwa sababu amepata tu chakula cha siku imeenda. Lakini anayetafuta hatima, munisikilize watu wa Mungu kwa makini sana. Anayetafuta hatima huwa angalie atakula nini, angalie atavaa nini. Anayetafuta hatima ni heri asile, lakini awe ameongeza kitu kwa ajili ya hatima yake. Ni heri asivae, lakini awe ameongeza kitu kwa ajili ya hatima yake. Na anayetafuta hatima, hata kama akiwa na hela, ile hela ataitumia kwa ajili ya hatima yake. Ndio maana ukiwa na mtu mwenye hekima ya hatima yake bado yuko hai, utaona mipango yake na utaratibu wake, akili yake na hekima yake ni tofauti na watu wengine. Sasa hatima ni nini? Hatima ni nini? Nimesema hatima ni kuishi sawasawa na Mungu alivyokukusudia kwenye maisha yako. Hatima ni kuishi kulingana na lile kusudi ambalo Mungu alivyokuleta hapa duniani. Ndio maana mtumishi mmoja anaitwa Yeremia alipokuwa akiishi maisha ya kawaida, Mungu alimsemesha, alimwambia Yeremia, kabla haujaumbwa kwenye tumbo la mama yako nalikujua na nilikuweka kuwa nabii wa mataifa. Ina maana Mungu alikuwa anamleta Yeremia kwenye hatima, asinende njia zingine ambazo hakumweka kuwa katika hiyo njia. Akamwambia, nimekuumba we kuwa nabii. Yeremia akarudisha hatima yake. Kwa hiyo ina maana kuishi kwa lile kusudi ambalo Mungu alikusudia uje uishi hapa duniani, hiyo ndo hatima. Kama Mungu alikusudia kuwa tajiri wa matajiri, hiyo ni hatima yako. Mungu amekusudia kuwa daktari, kuwa nabii, kuwa mchungaji, Kuwa mama wa mtu fulani, yani lile hatima ambalo Mungu amekusudia. Hiyo ndio inaitwa hatima, your destiny. Sasa hatima yako ili iweze kutimia hapa duniani inaambatanishwa na nyota yako. Anamaanisha kwamba nguvu ya nyota, nyota yako ina 100% ya kukusaidia wewe uweze kufikia hatima yako. Nyota yako imeambatanishwa kwa 100% ya kuweza kukusaidia wewe ili uweze kufikia hatima yako. Sasa nyota ikiondolewa mapema, nyota ikififizwa mapema, nyota ikifunikwa mapema, nyota ikiondoka mapema, kuna uwezekano mkubwa usiifikie hatima, usiishi kulingana na lile kusudi la Mungu ambalo nataka uishi hapa duniani. Kwa sababu hiyo nikasema hivi ya kwamba matokeo ya maisha ya mtu, matokeo ya maisha ya mtu inategemea, ama matokeo ya hatima ya mtu inategemea na ile nguvu ya nyota yake. Matokeo ya maisha ya mtu inategemea na ile nguvu ya nyota yake. Hawezi ukafanya tofauti na ile nyota iliyomo ndani yako. Hauwezi ukatenda tofauti na ile nyota iliyomo ndani yako. Hauwezi ukaenda zaidi na tofauti ya nyota iliyomo ndani yako. Ndio maana tunahitaji sana kuunganisha nyota zetu, tunahitaji muda wa maombi, tunahitaji muda wa kukaa na Mungu, tunahitaji muda wa kujifunza ili kilichomo ndani, ile nyota ambaye Mungu aliweka ndani yetu iweze kutusaidia tuweze kutimiza hatima. Watu wa Mungu, kipaji bila nyota kitakuwa ni kipaji kitakachotumika kwa ajili ya kuisaidia maisha yako tu hapa duniani, lakini haitakusaidia kuitimiza hatima yako, kusudi la Mungu. Kwa hiyo nimeona ya kwamba fundi ili afike mbali, fundi ili atende makuu, inategemea na nyota iliyomo ndani yake. Mtu mwenye vipaji ili afike mbali na aende mbali zaidi inategemea na ile nyota iliyomo ndani yake. Mchungaji ili afike mbali na awe na vitu vya msingi na vya muhimu inategemea na ile nyota iliyomo ndani yake. Mcheza mpira, mtu yeyote, yani mtu yeyote ili awe na vitu vikubwa na afike mbali inategemea na ile nyota iliyomo ndani yake. Nikasema nyota ni nini? Nyota ni nini? Nikasema nyota ni dira. Nyota ni dira inayokuonesha wewe inayokuonesha wewe ni mtu wa aina gani hapa duniani. Ni dira, ni mwongozo inayokuonesha wewe ni mtu wa aina gani hapa duniani. Watu wa Mungu, dunia hii ina vitu vya ajabu sana. Asili ya dunia ni giza. Hiyo ndio asili ya dunia. Asili ya dunia ni giza. Hii dunia ni giza, nakwambia ukweli. Dunia ni giza. Dunia hii ni giza. Dunia hii si mwanga. Usione umwanga unauona wa jua. Usione umwanga unauona wa jua eti ni mwanga. Huu mwanga wa jua kuna wengine haiwamuliki. Haiwamuliki kabisa, bado yuko gizani. Dunia hii bila nyota hauwezi ukaonekana. Dunia hii bila nyota haufatwi. Dunia hii bila nyota hautafika mahali. Ina maana giza liliopo katika dunia hii ambao wewe hauioni kwa macho ya nyama, lakini kuna giza nene. Unahitaji nyota yako ndiyo watu waione ili wakufate. Ile nyota yako ndo inakusaidia utoke katika lile giza.
ili dunia ikuone ikufate, ili watu wakuone wakufate. Sasa nyota yako ikififia, ina maana unakuwa ni giza kabisa. Inawezekana jirani aliyoko karibu na wewe asikuone na unaishi. Inawezekana mtu aliyepo karibu na wewe asikuone na unaishi. Sababu kubwa ni ile nyota yako haina nguvu tena, ile nyota yako haifanyi kazi tena. Kwa tunaona uwe nani, ufanye nini, uweje, inategemea na nguvu ya nyota. Nguvu ya nyota. Ukae wapi, uwe wapi, ubebe nini, uwe na viwango gani, inategemea na ile nguvu ya nyota. Usihangaike sana, usijisumbue sana, usijiue, usijikatie tamaa, usinune, usihisi kwamba wewe una bahati mbaya. Kagua kwanza nguvu ya nyota yako. Nyota yako ina nguvu kiasi gani? Nyota yako ina nguvu kiasi gani? Hapo ndipo utaanza kuelewa unachokitenda na ulivyo navyo na unavyoishi ni ile nguvu ya nyota yako. Ni ile nguvu ya nyota yako. Hii ni namna kuelewa sana watu wa Mungu. Nilisema ya kwamba Mungu alimpa kila mmoja sehemu ya nyota. Hakuna ambaye akupewa nyota. Kila mmoja amepewa sehemu ya nyota, ila tunazidiana tu zile nguvu za nyota. Tuliangalia Biblia ile sura ya tuliangalia Ufunuo wa Yohana. Tuliangalia Ufunuo wa Yohana. Tuliangalia Ufunuo wa Yohana ile sura ya Ufunuo wa Yohana ile sura ya pili na ule mstari wa 28, Biblia imeandikwa, nami nitampa ile nyota ya asubuhi. Nami nitampa ile nyota ya asubuhi. Yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambalo Roho huiambia makanisa. Nami nitampa ile nyota ya asubuhi. Kuna watu Mungu aliwapendelea, aliwapa neema ya nyota ya asubuhi, nyota ambayo ina utulivu, nyota ambayo inapendeza watu, nyota ambayo inafurahisha watu. Mfano wa nyota ya asubuhi ni kama bahari. Unapoenda asubuhi alfajiri ziwani, utakuta maji yametulia. Maji yametulia, yana utulivu. Unaweza ukayanywa yale maji kwa hali ya utulivu. Maana alfajiri hata kama ni kisimani, alfajiri hata kama ni kwenye bustani, utakuta ule umande, bustani imechanua vizuri, kuna utulivu pale. Alfajiri utakuta maji ya alfajiri ni tofauti na maji ya mchana. Maji ya mchana yanakuwa tayari yamechafuliwa na mawimbi yale, hayana utulivu tena. Ukiona maji ya jioni inakuwa ni maji ambayo hayanaga utulivu tena, lakini ile alfajiri na mapema maji huwa yanatulia. Hata kama ni kwenye kisima utakuta maji yametulia. Mungu akikupa ile nyota anakuambia nami nitampa nyota ya alfajiri, nyota ya asubuhi. Mungu akikupa nyota ya asubuhi anaipendelea maisha yako ibebe utulivu. Na ndio maana kuna watu wanastarehe katika kazi zao, wanastarehe katika ufalme wao, wanastarehe katika kile ambacho wanachokipata. Kuna mtu akipata hela utulivu unaondoka. Kuna mtu akianza tu kufahamika ama kueleweka ama kufika viwango fulani, utulivu unakuwa upo ndani yake. Inategemea na nyota. Inua mikono yako miwili juu, sema Roho Mtakatifu nisaidie. Fumba macho na mikono miwili juu, sema Roho Mtakatifu nisaidie. Huu mwaka nitembee nyota ya asubuhi. Huu mwaka nitembee na nyota ya asubuhi. Huu mwaka nitembee na nyota ya asubuhi. Huu mwaka nitembee na nyota ya alfajiri ya utulivu kwa damu ya Yesu. Huu mwaka nitembee na nyota ya alfajiri kwa damu ya Yesu. Sura yangu ionekane na nyota ya alfajiri kwa damu ya Yesu. Amen. Naomba ukae. Unaona, nyota ya asubuhi ni nyota ambayo inakupa utulivu. Na ndio maana kuna mtu unaweza kumwangalia uso wake, unaona utulivu kwenye sura yake. Yaani ukimwangalia tu unaona kuna utulivu fulani. Unamwona, yani unaona sura ina utulivu. Unabarikiwa kuwa naye. Unabarikiwa kuongea naye. Watu wa Mungu, ninaongea na nyie vitu ambavyo Mungu anataka msikie. Haleluya. Vitu ambavyo Mungu anataka mfanyeje? Msikie. Na naomba tu usikie kwa umakini. Ukimwangalia unaona kabisa sura yake na utulivu. Ana utulivu. Ana makeke, ana papara. Mungu amempa nyota ya asubuhi. Ameamka nayo. Anatembea nayo wiki nzima. Anatembea nayo mwezi mzima. Anatembea nayo mwaka mzima. Unabarikiwa naye tu. Ukimwona unafurahishwa. Ina utulivu. Unatamani ufanye kitu kwa ajili yake. Ile ni nyota ya asubuhi. Mungu akikupa hiyo ushukuru Mungu sana. Watu wa Mungu, nyota ya mtu ndiyo ambayo inamtofautisha mtu na mtu mwingine. Nyota ya mtu ndiyo inamwamulia mtu huyu aishi maisha ya aina gani, mtu huyu aweje. Nyota. Kama uko kwenye position fulani, upo kwenye kazi fulani, upo kwenye biashara fulani, tambua na uelewe ya kwamba nyota yako, nyota yako, nyota yako ndiyo inaifanya hiyo kazi uweze kuhimili na uweze kukubalika. Heshima ya mtu, kuheshimika kwako wewe, it depend, inategemea na nyota yako. Kukubalika, kupendwa, kuvutia watu wengine ni nyota, nyota, nyota. Na ndio tukaangalia andiko lile la Wakorinto. Tuliangalia Wakorinto, nataka nifanye hii kwa utulivu unielewe zaidi. Tuliangalia Wakorinto ile sura, Wakorinto wa kwanza. Tuliangalia Wakorinto wa kwanza ile sura ya 15. Wakorinto wa kwanza ile sura ya 15 na ule mstari wa 41. Kuna fahali moja ya jua na fahali nyingine ya mwezi na fahali nyingine ya nyota, maana iko tofauti ya fahali hata kati ya nyota na nyota. Kuna tofauti za nyota. Kuna ambao wana neema ya nyota ya asubuhi, na kuna ambao wana nyota za mchana, na kuna ambao wana nyota za jioni. Tuna utofauti wa ufahali, tofauti za nyota. Watu wa Mungu, tusijilinganishe kwa sababu ya umri. Asili ya mtu anaangalia miaka tu. Miaka si kitu kwenye maisha, si kitu kabisa kwenye maisha. Na ndio maana ukifika nchi fulani za maana, utakapotaja umri wako, alafu watataka wakuone una nini, watataka wakujue we ni nani. Kuna mahali unaweza ukafika Hauwezi ukakaribishwa kwa heshima pasipo kukujua wewe ni nani. Nikisema kukujua ni nani, si kukujua wewe ni Eliudi, si kukujua wewe ni Lamek. Wanataka wakujue ni nani, umebeba nini, uwezo wako ni uwezo wa aina gani, kipi ulicho nacho ambacho kitawafanya wakuheshimu, ambacho kitawafanya wakusubmit, wakuelewe. What do you have? Wanataka waangalie ulichokibeba. Si kwamba mimi ni kaka yenu nyinyi wote na wazidi umri, mimi ni babu yenu. Hapana. Ukiwa huna kitu watakudharau. Nishawahi kuwapa mifano fulani. Niliwahi kukutana na jamaa mmoja anaitwa Justin, ni Mnigeria. Yule jamaa nikitambulisha kwake kama pastor, nilimwambia I'm a pastor. Nilivyojitambulisha kama pastor, aliniangalia. Swali aliyoniuliza, aliniambia what do you have, una nini? Kweli majira yale nilikuwa sina kitu. Hakuniheshimu kwa sababu mimi ni pastor. Alitaka kuniheshimu aone nilichokibeba ni nini. Akaniuliza swali moja hivi, utawezaje kuwa pastor wakati wewe ni maskini? Ndio neno ambalo aliniambia. Akasema, Mungu wetu tunayemtumikia sio masikini, Mungu ni tajiri. Kwa nini wewe unajiita mchungaji na wewe ni maskini? Akasema hapana, labda Mungu unayemtumikia si Mungu tunayemjua. Akaniambia hivi, let me show you my God. Acha mimi nikuoneshe Mungu wangu, kwa sababu naona Mungu wako wewe ni maskini, hauna Mungu wa kweli. Neno hili huwa linanikaa mpaka leo, na ndio maana kweli na wewe natamani niongee na wewe. Angalia, jamani Mnigeria nakutana naye Mwanza mjini, lakini he still have a confidence. Yani, he still have a confidence. Yani jamaa anajiamini, jamaa ni jasiri, jamaa yuko vizuri na yuko nchi ambayo siyo yake, nchi ya kigeni, na bado anajiamini, bado she's is smart, na ananipa hela dola, ananiambia kwamba nenda uichange, unipeleke mahali wanakochoma samaki vizuri. I want to fish. Anakwambia nyota yake yeye inamruhusu atembee nchi zote bila kuogopa. Na akakwambia yeye ana uraia wa aina mbili. Ana uraia wa South Africa na ana uraia wa Nigeria, lakini makao yake ni South Africa. Akanambia, do you want me to take you to South Africa? Unataka nikupeleke South Africa? Nikamwambia hapana, hapana, kwa sababu nilihisi na mimi sijawa mtu wa kumfata mtu ili anisaidie. Nilielewa ya kwamba na mimi nina sehemu ya nyota ambayo naweza nikaichochea na nikapigana nayo ikanifikisha mahali fulani. Kwa sababu hiyo sikutaka niende South Africa. Labda ingelikuwa ni wewe ungelienda ukawa kibaraka huko na ukaanza kutumikishwa kwa ajili ya kuuza madawa ya kulevya. Sema amen. Unaona, alitaka kujua, lakini alinipenda sana, alinipa hela, Mara ya kwanza nipa $50, mara ya pili akanipa $100, mara ya tatu akaniambia hivi, I don't like to give you money several times, but if you want, I want to teach you how to look man. Nataka nikufundishe namna ya kutafuta pesa, lakini sikupenda kwa sababu Mnigeria atafuti pesa sana kwa njia halali. Sawa? Kitu kimoja ambacho nilitaka tu nijielewe, kilichomvutia kwangu ni nini? Kilichomfanya awe rafiki yangu ni nini? Kilichomfanya anipe mpaka hela zake mimi ndio nizishikilie, tukienda mahali nitoe ni nini? Alichofanya mpaka natamani niende na wewe South Africa ni nini? Kuna nyota iliyomo ndani yangu ilionekana kwake. Haleluya. Kuna nyota ya alfajiri, nyota ya asubuhi ilimuonesha this one is a good man. Natamani niende na wewe South Africa. Nyota, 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 nyota ndio inakupa marafiki. Nyota ndio inakupa marafiki. Na aina gani ya marafiki? Nyota that is giving you the friends, marafiki. Nyota inakupa marafiki na aina gani ya marafiki? Nyota inakupa marafiki na aina gani ya marafiki? Nyota ndio inakupa marafiki. Sasa nikiongelea marafiki, labda nije pale ambako nimesema ya kwamba kutaka kujua, ambayo imesema nyota ndiyo inafanya kutaka kujua neno lile ambalo nimesema namna ya kuanza kujua nyota yako inabeba jinsia gani. Labda niongee hicho kitu ninaposema kwamba nyota ndio inakupa marafiki, lazima uanze kujua kwamba umebeba nyota ambayo inaleta jinsia gani kwenye maisha yako. Maana nyota ndiyo inakupa marafiki. Napoongelea marafiki naongelea watu, kwa sababu nimesema ya kwamba mwanadamu hawezi akabarikiwa na mnyama, hawezi akabarikiwa na mti, hawezi akabarikiwa na kitu. Mwanadamu anabarikiwa na watu. Watu ndio wanabariki mtu. Ndipo sasa hapo nitaweza kuongea kwamba lazima uanze kuelewa. Watu wa Mungu wanafundisha vitu ambavyo visikilize sana. Hapo ndipo anze kujua kwamba nyota ulionayo inabeba jinsia ya aina gani. Jinsia inakusanya watu wa aina gani. Katika jinsia hizo natamani leo nijaribu kugusia vitu vya msingi sana. Katika jinsia hizo natamani leo nijaribu kugusia vitu ambavyo utanishangaa sana. Utashangaa sana. Nyota ndio inabeba watu wakufate. Na hao watu lazima ujue hao watu wamegawanyika katika makundi mawili. Kundi la kwanza ni kundi la jinsia ya kiume, kundi la pili ni kundi la jinsia ya kike. Kwa sababu nyota yako ndo inabeba jinsia, lazima anza kuikagua nyota yako kwenye maisha yako imebeba jinsia gani. Kama nyota yako imebeba jinsia ya kiume, haijalishi wewe ni nani, haijalishi wewe ni mtoto wa kike, kama nyota yako imeungamanishwa, jinsia ya kiume ndio ikubariki, jinsia ya kiume ndio ifanye favor juu yako. Niligusia nikasema ya kwamba utafatwa sana na jinsia ya kike. Uwe na akili, uwe na akili. Na ndio maana mwanamke yeyote ukiona unafatwafatwa na wanaume sana, usijikague sura yako. Usihisi kwamba wewe ni mzuri wa uso, usihisi wewe ni mzuri wa sura. Watu wa Mungu mnisikilize sana. Usihisi wewe ni mzuri wa sura. Nataka ufahamu ya kwamba, jijue kwamba una nyota ya kiume, una nyota inayobeba wanaume. Kuwa makini sana. Usipokuwa makini, ukiwa mjinga, utalala na kila mwanaume.
Kila mwanaume anayekuja kwako utatembea naye, utalala naye, utafanya naye uzinzi, utafanya naye zinaa, utaanguka naye. Na wale wanaume hawaji kwako kwa sababu wanao mapenzi, kwa sababu waanguke nao. Kuwa makini katika hao. Kuna ambayo ndio mmeo, kuna ambaye ni unajua kuna watu kwenye maisha huwa kuna watu kama aina nne. Kuna mtu ni supporter tu wa maisha yako, ambaye yeye yuko kwa ajili ya kusupport, sio kusupport tu. Na kuna watu wapo kwa ajili ya kusifu, watu kwa ajili ya kukushuhudia mema, na kuna watu wapo kwa ajili ya watoe pesa zao kwa ajili yako wewe. Lazima uwe na hekima na akili ya kutambua kuna mtu hata akikupenda kiasi gani, usiruhusu kumvulia nguo, usiruhusu kuwa naye. Kwa sababu gani? Huyu kuna namna ameletwa tu kwa namna fulani. Utakapojaribu, na ndio maana kuna aina ya watu nyota zao zimekufa baada tu ya kulala na kila mwanaume, baada tu ya kulala na kila mwanamke, ameua nyota, nyota imepotea. Hakuwa na hekima na maarifa ya kujua huyu si mwanaume kulala naye, huyu si mwanamke kulala naye. Watu wa Mungu, mnisikilize ninapofundisha hivi vitu. Nafundisha kwa sababu mimi ni nabii, I'm a man of God. Hebu mniangalie kwa makini, I'm a prophet. Mimi ni nabii ukweli. Kwa sababu gani? Kuna watu kwenye maisha, naposema ya kwamba nyota zao ni za jinsia fulani, kuna watu nyota zao hana nyota ya mwanaume. Ukijaribu kuwa naye utakufa, utakufa. Kuna mtu ukweli nakwambia, na endapo kama natamani niingie redioni na Mungu anisaidie, natamani nipate wadhamini hata 15. Leo nataka niwatafuta, hata nikipata wawili hata mmoja nitatafuta na wengine na wengine wanibebe tu miezi mitatu tu kulipa hela ya redio, miezi mitatu tu. Maana nilijaribu kuangalia labda hii ya Agano inaweza kanibeba, lakini Agano ifikage hata 100,000. Nataka nipate wadhamini tu wa kama 15 wanilipie tu ndani ya miezi mitatu, baadaye tutajibeba wenyewe, hamtalipa tena na Mungu atawabariki. Naongea hivi kwa ajili gani? Nisikilizeni kwa makini. Kuna mtu hana nyota kabisa, hana nyota kabisa ya jinsia ya kiume na hana nyota kabisa ya jinsia ya kike, na alichokibeba amebeba a killer woman or a killer man. Atakaposogelewa na jinsia ya kike atakufa. Atakaposogelewa na jinsia ya kiume atakufa. Na ndio maana kuna mtu hawezi akazaa mtoto wa kiume. Hey. Haya mafundisho naona hujaya. Yaani haya mafundisho, sikiliza, nina uwezo wa kutabiri cho kwa mtu ya kuambia wewe ukiolewa na mwanaume, mwanaume ataanza kufa. Wewe ukikaa na mwanaume, yani wewe haustahili kukaa na mwanaume. Na ni wa kike, anaweza kawa ni wa kike lakini hana nyota ya kukaa na mwanaume, hana nyota ya kuhimili mwanaume. Yani akikaa na mwanaume, nyota iliyomo ndani yake ni ya kuua jinsia ya kiume. Kuna wananyota, kuna wanamna hiyo, nyota iliyomo ndani yake is killing a spirit, yani jinsia ya kiume. Na wanamna hiyo akiwa na mtoto wa kiume anaweza akafa. Akibeba mimba ya mtoto wa kiume inaharibika. Akizaa mtoto wa kiume anaweza akafa. Akikaa na mwanaume wakizaa naye tu anaweza akafa. Ina maana nyota iliyomo ndani yake haitakiwi jinsia ya kiume msogelee. Na wafundisha vitu ambavyo hamwezi jua, ila mimi naelewa. Na ndio maana napokuambia si kila mwanaume ulale naye na si kila mwanamke ulale naye. Maana kuna mwanaume unaweza ukalala naye, ana hiyo roho, ana hicho kitu, Ukajikuta akaua vitu vilivyomo ndani yako na vikafa. Na kuna mwanamke ana hiyo nyota haikupokee wewe. Ukienda kihisia za kimapenzi tu ukalala naye, anaua, anakuua wewe, vilivyomo ndani kila kitu anaua. Kwa maana nyota iliyomo ndani yake haitakiwi mwanaume amsogelee. Ushagaona mtu ndo wale ambao naweza nikamtabiria mtu na wewe unatakiwa uwe mjane ama separated. Ndio wale ambao anaweza kaolewa na mwanaume wa kwanza akafa. Hajui mwanaume amekufaje, anakufa. Akaolewa tena na mwanaume mwingine wakaachana. Akaolewa tena mwanaume akafa. Akashangaa mbona wanaume ndio wanakufa kufa. Hiyo huwa kuna namna. Nikifika pale ambako nitakapofundisha kwamba maeneo 5 kwenye mwili wa mwanadamu ambako nyota zake zinakokaa na kujua, hapo labda ndio naweza nikaanza kutafsiri, kwanza kuongelea. Kuna mtu ukimwangalia unajua ana nyota spirit, nyota ya spirit of killer, inaua jinsia ya kike, inaua jinsia ya kiume. Kuna watu wana nyota ya kuua jinsia ya kiume, kuna watu wana nyota ya kuua jinsia ya kike. Akikusogelea atakufa, akiwa wako utakufa. Ukija ukalala naye maisha yako yanakufa. Kuna vitu vya kiume vitu imara kwenye maisha yako vitakufa. Somo hii itakupa shida hii. Halo? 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 Nyota yako inamleta nani karibu yako? Na nyota yako inamkimbiza nani? Nyota yako inamleta mwanaume, nyota yako inamleta mwanamke. Mimi ninapowafundisheni haya watu wa Mungu, macho yangu yanaweza kuangalia. Kuna watu mimi huwa nawatabiriaga hivyo kanisani. Nikiwa nafsi namwambia wewe ukimpata mwanaume atakufa wewe. Kuna watu, na niliwahi kuwa na watoto wangu ambao siko nao leo hii, niliwahi kuwatabiria hayo mambo. Nikamwambia wewe mwanaume atakufa. Asipokufa labda mwachane, msikae naye pamoja. Maana nyota yako inakimbiza jinsia ya kiume. Kuna mtu mwingine ukiwa na rafiki wa kiume, he must betray you, lazima tu atakusaliti. Lazima atakusaliti, hata kutendea mema. Si yeye, lakini nyota iliyomo ndani yako inaruhusu hicho kitu. Na ndio maana tunapoongelea mambo ya deliverance, msichukulie kawaida. Hivi ndio vilivyo, ndio mtu. It depend nyota yako inampokea nani, nyota yako inamkaribisha nani, inamkataa nani. Nimefundisha mtu mwenye nyota hizi, nyota za kujua ni ama mwanaume au mwanamke. Jifunzeni haya mambo, utaelewa na utajua friendship in your life ni nani, rafiki sahihi, nani atakuwa mema kwako, nani atatenda kwako. Mimi kuna naweza kumtabiria mtu wewe una kitu kinaitwa shukrani ya punda ni mateke. Yaani ukifanya mema kwa jinsia fulani haitarudisha mema kwako. Na kuna wengine ukifanya mema kwa mtu yoyote haitakurudisha mema. Nyota yako is you alone. Kuna watu wana nyota ya wao wenyewe, haimbebi jinsia ya kiume, haimbebi jinsia ya kike, ni yeye mwenyewe. Ina maana nyota yake ni akili zake. Akishindwa yeye anashindwa. Ana haijalishi awe ni mwanao uliyemzaa, haijalishi awe ni ndugu yako, haijalishi awe ni nani. Yaani umesimama wewe ni nyota ya uwezo wa akili yako wewe kama wewe. Haimbebi mtu yeyote akusaidie, Haibebi rafiki, haibebi kaka, haibebi dada, haibebi mtoto akusaidie. Lakini nyota yako ni ya wewe mwenyewe. Ni wewe ndio utoe matirio yako iwasaidie wengine, lakini wengine wasikusaidie wewe. Kuna watu wana hizo nyota. Yaani yeye akikusaidia wewe, akikushauri unafaulu. Akikusaidia, akikupa mwongozo unaenda. Lakini yeye hakuna anaweza kumpa chochote. Hakuna anaweza kumsaidia. Hakuna. Ina maana nyota yake ni akili yake. Na ndio maana kuna wengine wanawaambia wewe usichanganye akili yako. Ukichanganya akili yako you fail, unaharibikia maisha. Is too far. Anaweza kuwa betrayed na mama, mababa ama yoyote, asimpe hata hela yake, akimpa mtu amtunzie amrudishie. Ina maana watu, problems the people, kuna nyota ambayo ni wewe wape, lakini mtu hakutendea mna. Unaweza kumwambia mtu basi unamwazima hata nguo arudishi, unamwazima hata hela arudishi. Ni nyota ambayo umebeba, ni nyota ya akili. Tutaangalia watu nyota ya akili ambayo waleta jeshi la mtu mmoja, ni yeye kama yeye. Nyota haibebi jinsia ya kiume ama ya kike, inajibeba yeye mwenyewe tu. Jifunze hivi vitu alafu uelewe nyota yako inabeba nani. Watu ni baraka kwenye maisha yetu. Watu ni sababu ya sisi maisha yetu yabadilike. Sasa angalia nyota yako inabeba watu gani? Nyota yako inabeba aina gani ya watu? If you want changement in your life, ukitaka mabadiliko kwenye maisha yako, lazima watu waje. Na katika watu, anza kuangalia thamani za watu. Kuna watu wana nyota ya watu wakubwa. Aina fulani ya watu wakubwa wa maana lazima watamwijia. Watu wa maana. Watu wa maana lazima atakuwa nao. Kama ni rafiki, rafiki wa maana. Ana marafiki hata serikalini. Watu wa muhimu, ukikutana na watu njiani ni watu wana appreciate. Nyota, nilisema nyota inakupa vitu hata kama si vyako. Watu wanakulinganisha na gari fulani, wanakulinganisha na nyumba fulani, wanakulinganisha na watu wa aina fulani. What is that? Ni nyota iliyomo ndani yako. Hii gari ni yako, hii nyumba ni yako, mbona inafanana kama yako? Hii mbona kama yako? This is kama yako. Ni nyota iliyomo ndani yako. Inakulinganisha na vitu, inaanza kuonekana. Watu wa Mungu, nimeongea kwamba nimeongea ili neno usilichukulie kawaida. Ili neno bidhaa haiuzi duka, ni mtu aliyomo ndani ndo anauza duka. It's the man who is inside. Huyo mtu anaweza akaishusha thamani ya duka. Ukamwajiri mtu ambaye ana nyota ya watu wakubwa katika duka lako, anashusha thamani ya duka. Duka na bidhaa vitu vikubwa, lakini yeye nyota yake ni ya watu wadogo, watu wa kawaida, watu wa kawaida. Hebu anza kujikagua. Unajua huwa unajikagua kipindi cha nyuma ulikuwaje? Aina gani ya watu walikuwa wanakufuata? How friends, marafiki gani, wanaume gani walikuwa wanakujia, wanawake gani walikuwa wanakujia? Umeshinda kujitambua hivyo, wameiba ile nyota. Leo hii anakuja yoyote tu. Na ndo pale inafikaga hatua mtu anaanza kuomba maombi. Mfano mtu ambaye hajaolewa anaanza kuomba maombi ya kwamba Mungu nipe yoyote, yoyote tu. Mtu ambaye hajaoa, Mungu nipe yoyote. Maombi yake ni yoyote. Nini? Wale watu wa muhimu wamekatika. Nyota ile ni nyota imefungwa. Hakunaga maombi ya yoyote. Omba kwa yule wa kwako ambaye Mungu ambaye akikuona anatetemeka juu yako. Usiombe yeyote. Angalia nyota yako inaleta nani.
Nyota yako ilikuwa inawaleta watu gani? Inawaleta watu gani? Jikague utaelewa. Nyota is element, is a potential ya maisha yako. Yaani nyota ni muhimili wa maisha yako wewe. Nyota ile ikiondoka utajidharau wewe na dunia itakudharau. Dunia imheshimu mtu asipokuwa na kitu ambacho kinaonekana ni aheshimiwe. Na ndio maana inafika hatua nyota ikipotea, kujisamini wewe mwenyewe kunaondoka, au jisamini tena. Na mtu yeyote asipojisamini, dunia haiwezi kumsamini. Nyota ndio inakupa usamani wewe mwenyewe kujisamanisha. Unajiangalia wewe si wa kawaida. Nyota ulionayo ndani yako inakupa usamani. Ukianza kuona umejiondoa katika usamani na kuanza kujihisi wa kawaida na kuona wa kawaida, hapo ndipo dunia itakuletea watu wa kawaida. Dunia itakufanya uonekane kawaida, kuishi kwako kutakuwa ni kawaida. Nyota ikipotea, samani inapotea. Samani huwa inapotea. Ile nuru ambayo inaangazia watu wakuone ni ipi? Haipo. Samani inapotea, watu wanakutake easy. Unaanza kufuatwa na watu ambao tueleweki. Mara anakuja, mara anakuja wabeba mkaa ndio wanakufuata. Unakuta na wewe na unaweza kuona yani mtu ambaye ametoka kwenye uvuvi wake huko na masuala yake ya mauvuvi, huyo huyo akikuwa na wewe dada na wewe na huyo huyo na utalala naye huyo huyo. Because of what? Ile nyota ya samani imetoweka. Unajua kuna mtu mwingine hata kama hajasoma anaishi maisha ya kawaida, lakini ile nyota yake inafanya wengine wapate utisho namna ya kukufesi. Kuna mtu utakaa naye, utaongea naye, lakini sio rahisi mzoee. Hata kama atakuchekea. Naweza nikakuchekea nikaongea na wewe, lakini ufike hatua kunizoea sio rahisi. It's not easy. Bado hofu na uoga utaibeba tu. Angalia hekima ya kulinda nyota. Na nyinyi hamjui nabii naongelea, maana huwezi kujua mwanaume anayekufuata ana spirit killer. Yeye anaua jinsia ya kike, ukakutana naye akakuua. Ama mwanamke unamwendea ana hiyo roho, ana hicho kitu, nyota yake haitaki jinsia ya kiume. Ukiingia kwake unakufa. Kuna vitu vitakufa kwenye maisha yako. Kuna watu wa namna hiyo, hana nyota ya kiume kabisa. Utataka uwe naye kwa sababu ya hisia ya mapenzi, lakini kama unaangalia nyota hauwezi hata kumsogelea. Wewe unajulia wapi haya? You don't know that. So, angalia nyota yako ishaga kufa, leo hii thamani imepotea. Nani atakuthamini kama nyota imeondoka? Shakandere worship. Nani atakuthamini kama nyota imeondoka? Mungu akitaka kuinua mtu anamletea watu. Anamletea watu. Anamletea watu. Anamletea watu. Yaani wewe ukianza kuomba maombi yako hapa, Baba nisaidie, Baba niinue, Baba nibariki, Baba nione, Baba, majibu ya Mungu kwenye maisha yako, namba moja, lazima aingarishe kwanza ile nyota yako. Pita hapa, angalia. Sema tu hapa. Lazima aingarishe hii nyota, aitie nuru nyota hii. Anaangalia nyota iliyomo ndani yako, anaingarisha, anaitia nuru. Hapo ndipo watu watakuja wa level yako, wa kulingana na nyota iliyomo ndani yako. Usijaribu kuomba maombi kwamba Mungu nipe gari hii, Mungu nipe mwanaume wa namna hii, Mungu nipe mwanamke wa namna hii, Mungu nipe gari ya namna hii, Mungu nipe nyumba ya namna hii. Nyumba si ya namna hii. Kuna watu wana hela nyingi za kujenga nyumba za maana, lakini nyota walionayo hawezi akajenga hii nyumba. You never build it. Depend about Your star. Nyota yako inakuruhusu umiliki vitu gani na umiliki watu wa aina gani na uwe na watu wa aina gani. Angalia nyota yako. Pray for it before kuomba vitu vya namna hii, mwambie Mungu, niinulie ngarisha nyota yangu. Ile nyota asubuhi ikae ndani yangu, nuru yako inizukie. Inizukie ile nuru yako. Ikikuzukia hapo ndipo ikionekana Mungu kuna aina ya watu watakuja. Usije ukafika hatua ukajidharau wewe mwenyewe, ni kwa sababu nyota yako unavamia watu ambao si nuru yako. It's not your level. Na kama ulikuwa na level kubwa, leo hii level imeshuka. Nini? Nyota imefifia, na ni heri ififie tu iamshe. Kama imechukuliwa, si rahisi kuirudisha. Ni vita. Nimesema hapa bahasha ya 30,000 mpaka 10,000 walichukua watu kama 10, 20. Nikasema the people this is not serious. Hapa kweli watu wanataka kufika mahali. Sikiliza nikwambie kitu. Sikiliza. Mungu hawezi akakusaidia ama akakupa vitu ambavyo viko juu ya uwezo wa nyota yako. Haleluya. Mmenielewa? Mungu hawezi akafanyaje? Hawezi akakupa vitu ambavyo viko juu ya uwezo wa nyota yako. Hichi kitu nina nacho hata kwa mganga, kwa Mungu si umechoka. Kwa Mungu si umechoka, umeomba sana. Umechoka, unasema ni heri uende kwa mganga wa kienyeji upate hela. Nenda kwa mganga wa kienyeji umuombe uwe tajiri, atakuangalia. Na sio tuganga tuganga, sio tuganga tuganga. Wale ambao kwenye level, akikuangalia anaona hauna nyota ya utajiri, hauna nyota ya pesa, hawezi akakupa hiyo hela. Lazima itapigwa ramuri kwenye mtaa mule, kwenye ama kwenye ukoo wenu wewe, kwenye familia yenu, ni nani mwenye nyota ya pesa? Wakiona ni dada yako ama ni mdogo wako, wanasema huyu ndo ana nyota ya pesa. Maana ninaposema mwanadamu sehemu za nyota zimekaa katika maeneo 6 ama 5, wanaangalia nyota yako wewe si ya kumiliki pesa, lakini kwenye tumbo la mama yako ama kwenye ukoo wenu kuna mtoto fulani ana nyota hiyo, ndipo nyota ule mtoto itaenda iibiwe, uwekewe wewe ili utumie umiliki pesa. Inamaanisha uwezi ukapata pesa kama una nyota ya pesa. That is, na kama utapata pesa ya kiwango ya level ya nyota yako. Usiseme kwa sababu acha nipambane, nimeona nimekaa kanisani muda mrefu, sifanyi kazi, naingia mtaani. Ingia tu, utapiga mtaani hivyo hivyo, itaishia level ya nyota hiyo hiyo. Ni level ya nyota yako ndio level ya pesa zako. Level ya nyota yako ndio level ya vitu unavyovimiliki. Kuna watu wengine nikikushika hivi, hebu njoo. Nikakushika nampeleka Freemason. Huyu hapa Freemason kikuangalia na kukataa, huyu hafai, toka. Kuna watu mnakataliwa hadi Freemason. Hauna nyota. Sasa ukikataliwa na Freemason za duniani utafanya nini? Lakini Freemason wanampokea kila mtu. Huwezi kabeba kila mtu tu, nimetoa kafara, nimeleta kafara, nimeleta kafara. Wakisema ondoka na kafara, yani wataondoka, watakwambia ondoka na kafara yako, maana haana nyota. Haana nyota. Haleluya. Sema Roho Mtakatifu. Sema kwa sauti, sema Roho Mtakatifu. Toa sauti, sema Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu, inua nyota yangu, saidie leo, inua nyota yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Inua nyota yangu leo. Nisaidie leo. Inua nyota yangu leo. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Ee Roho Mtakatifu, inua nyota yangu.
Roho inua nyota yangu, ngarisha nyota yangu kwa damu ya Yesu.
Ngarisha nyota yangu kwa damu ya Yesu. Inua mikono, fumba macho. Bwana Yesu, ninatamka nuru kwa ajili ya kaka huyu.
Amen.
Tamka nuru kwa ajili ya mama huyu.
Amen.
Ile nuru iliyofifia, mwanga uliofifia kwenye uso wake, ile nuru iliyofifizwa na wachawi, Ile nuru iliyofifizwa na waganga wa kienyeji, ile nuru iliyofifizwa na watu. Baba, ninaomba jioni ya leo, jioni hii ya leo, kwa sehemu anza kung'arisha nuru yake,
Amen.
kwa sehemu mpe utulivu.
Amen.
Nyota ya asubuhi ianze kuonekana
Amen.
katika kipaji cha uso wake.
Amen.
Hebu fungua Isaya. Isaya ile sura ya 60 na ule mstari wa kwanza, Biblia imesema, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Mtu huyu alikuwa ni mtu aliyeketi sehemu moja na atakiwi kwenda mahali popote, na atakiwi kufanya chochote, na atakiwi kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, kwa sababu kubwa nuru ya uso wake ulikuwa bado haujamzukia. Kwa sababu ile nuru ilikuwa haijamzukia, hakuruhusiwa kufanya chochote, hakuruhusiwa kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, hakuruhusiwa. Hapo ndipo utaanza kujipendekeza kwa watu na wasikuthamini. Utaanza kujipendekeza kwa watu na wasikuelewi. Dunia hii ni mbaya. Dunia haimpendi kila mtu. Dunia inampenda mtu anayeonekana. Unaonekanaje ili dunia ikupende? Unaonekanaje dunia ikufate? Nyota yako inaonekanaje? Ile nuru ya nyota yako. Bila hivyo utapitwa na dunia, utapitwa na watu. People that pass away to you, haijalishi ni nani kwako. Anaambiwa ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja. Baada ya nuru yake kuja, hapo ndipo anaruhusiwa aondoke akaangaze, aondoke aangaze, aangaze kwa sababu nuru yake imekuja, akaangaze. Bila hivyo hataki kuondoka kama nuru haijakuja kwake. Usiongee mbele za watu kama nyota yako imefifia. Usiongee mbele za watu kama nyota yako imefifia. Don't present yourself kama nyota yako imefifia. Kama wachawi washaga ififiza nyota, washaga nani nyota. Mbona utaongea watu watakushangaa, anaongea nini huyo? Kama nyota yako haijakuijia, nuru yako haijakuijia, don't talk to the people. Tulia kimya kama maji ya mtungini. Watu wa Mungu, nimesema hata mavazi haya, hata mavazi, hata mavazi, hata mavazi unaweza ukavaa, kama nuru yako haijakuzukia utaonekana kituko. Usijishaue eti kwa sababu mimi ni mwanamke nitajishaua kwa mwanaume yeyote, atakushangaa. Na ambaye astahili kabisa, astahili kukushangaa, astahili. Mwanaume ambaye ana level akili atakudharau, atakucheka, atakuona wewe ni mpumbavu. Mwanamke ambaye ana level atakushangaa kwa sababu nuru haijazuka kwako. Hakikisha nuru yako imekuzukia, nyota inaonekana. Mtu ambaye nyota inaonekana ni kama mtu ambaye yuko kwenye majira yake. Utashangaa na huyu na bibi kizee na babu na nani, kama tena una jinsia zote zote zitakuijia, ujue nuru imeangaza. Mstari wa pili, maana tazama giza litafunika dunia na giza kuu litafunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Giza litazuka katika dunia na litafunika makabila ya watu. It means that lile giza la dunia litafanya watu wasikuone wewe, na kabila za watu hawatakuona. Kama neema ya Mungu ilitakiwa uolewe na Mchaga hata kuona, uolewe na kabila fulani haitakuona. Ile giza ya dunia inakufunika, lakini Bwana ataizusha nuru ili kuangazia wakuone. Na maana ile nuru, ile nyota ndio inafanya watu wakuone. Na ndio maana kuna mtu inafika hatua anaingia kwa kila kabila. Ukimuona hivi jamaa sijui kama ile nyota, nani ana haja kufuata aanze kukuuliza makabila? Nani anaweza kukuuliza kabila ndio akupende? Nani anakuuliza kabila ile akuoe? Nani? Ukiona mtu anakuuliza uliza, hiyo sio nyota. Nyota ipo hapo, imefifia. Imefifia. Dunia hii ni giza. Dunia hii ni giza. Unahitaji nyota ili ionekane mbali, watu waifuate. Haleluya. Na mataifa, mstari wa 3, na mataifa wataijia nuru yako. Na mataifa wataijia nuru yako. Na maana mataifa wataifuata nyota yako. Mataifa wakufuati wewe, wanaifuata nyota yako. Do you see that? Mataifa ambao ni watu wanafuata nini? Wanaifuata nyota yako, nuru yako. Hello. Reka raboshe kende ribosha kapa. Rina mama rabosha. Ni hatari sana na ni kilio sana kwa mtu ambaye nyota ishapotea, kwa mtu ambaye nuru ile imeshaondoka. Nyota, taifa gani itakayekufuata wewe? Kwa sababu ni mwanamke? Kwa sababu ni mwanaume? No, it's not that. It's not that. Mataifa wanaifuata nuru yako, wanaifuata nyota yako. People that are following your star. Tumeona nyota. Tumeona nyota mashariki. Tumeona nyota. Kuna nyota, kuna nyota, kuna nyota katika huduma ya divine. Tumeona nuru, tumeona nyota. Mataifa wanafuata nyota. Naomba leo Mungu akusaidie uonekane huu mwezi unaoanza. Mataifa waone nyota yako ili wakufuate kwa damu ya Yesu. Mataifa waone nyota yako ili wakufuate kwa damu ya Yesu. Mataifa waone nyota yako ili wakufuate kwa damu ya Yesu. Sema amen. Mataifa watakuijia kwa kuwa wameona nuru yako. Mataifa watakuijia kwa kuwa wameona nuru, na wafalme kuijia mwanga wa kukuza kwako. Na wafalme, do you see that? Na wafalme, ukiongelea wafalme unaongelea watu wenye hadhi za kiserikali. It's not a poor man. Si watu wa kawaida. Baada ya kuona ile nyota imekuwa sana, na watu wa serikalini, wafanyakazi wa serikalini watakufata. Wafanyakazi wa benki wanaifanya kazi serikalini watakufata. Wafanyakazi, walimu wanafanya watu serikalini, that maana wameona nuru yako imezidi, nyota yako inazidi kukua. Watu si tu watu wa kawaida, it's not the local man. Kuna watu na watu pia waliobeba mali ya nchi, mataifa na watu wa kiserikali. They come to be your friend. Wanakuwa marafiki zako, wanakufuata. Watu wa Mungu, ngarisha nyota yako. Watu wa Mungu, inua nyota yako. That is your destiny. Na hao watu ndo sasa ndo sababu Ya wao kufanya utimize hatima ile ndoto yako. Hao watu usifikirie mzee Abogasti amekuja tu kwa sababu ya kutalii. Mungu amemleta ili kusudi ya Nabii Morris atimize ndoto kupitia mzee. Mungu ametia maneno yake kwake ili yawe sababu ya kunisaidia mimi. Kuna nuru imeonekana, Mungu analeta aina fulani ya mtu. Watu wa Mungu, angalia God, Mungu anakuletea nani? Mungu anakuletea nani? Anakuletea nani kwenye maisha yako? Ile nuru inapoonekana, kuna mtu Mungu anakuletea watu ili wawe sababu ya ndoto zako zitimie, wawe sababu ya ile hatima, kila ambacho Mungu anataka uwe kiweze kufika pale. Mataifa na wafalme watakujia. Sababu kubwa kuja kwa sababu mwanga wa kukuza kwako umekuwa. Anakuambia mstari wa 4, inua macho yako utazame pande zote. Inua macho yako utazame pande zote. That's why nimesema siku ya Jumapili ni maombi ya kufungua pembe za dunia, pande zote, timisi mashariki, magharibi, kaskazini, kusini. Tazama pande zote. That is a blessing. Nuru. Halo. Hebu inua macho yako. Tazama pande zote. Unaona nuru inatokea wapi? Mume wako anatokea upande gani? Gari lako linatokea upande gani? Nyumba yako inatokea upande gani? Hizi ni siri za Bwana. Lazima kuna upande ambao ndio inatoa nyota yako, inatoa baraka yako. Kuna upande ndio inatoa watu fulani. Hapa kanisani mimi wanaweza nikakaa hapa nikaangalia nikasema nuru imeonekana imetoa upande wa watu wa mkono wa Nyashishi, Buongwa, naona mpaka wapi na naipiga huu mkono, nuru imeonekana huku sana, nyota huku mashariki ya huku inatoa. Naweza kaangalia Wanyegezi. Kuna kipindi wa wapi, wa magharibi huku Bugugu, kuna kipindi Bugugu inatoa. Unajua nyota imeangaza magharibi ionekane. Kuna kipindi unaona Magu inatoa. Na ndio maana katika maombi hujawahi kuomba hiyo vitu kanisa. Ndio maana tunakosa waombaji hapa kanisani. Waombaji lazima mnaona hivi vitu. Mnapoandika hata wageni mnaangalia mashariki, magharibi, Bugugu imetoa sana. Piga maombi ya huko. Kamata huko. Simamia huko. Mara shetani anaangalia nyota ya divine inaonekana mashariki gani? Kuna huku wa huku wanaanza kupiga watu wa huku ili kuwakatisha tamaa wasije, kwa sababu nyota tu ni ya asili inaonekana tena wapi? Watu wa Magu ndo wameanza kuja Kisesa wapi ndo imeonekania huko, inaanza kuwaleta. Shetani aka pinzani, nyota inaonekana wa wapi? Wanyaingi. Halo, inua macho yako inamaanisha kwamba lazima uwe na hekima na akili. Kama ni mfanyakazi, kama ni mchungaji, kama ni uwe na hekima, inua macho uone ni mashariki ipi inaleta watu kuja kanisani kwako. Ni wapi ambako watu wanakuja kwa ajili ya maisha yako? Wametokea upande gani? Kuna mtu, sikufiche, kuna mtu akitaka kuchumbiwa lazima atatokea wa Kigoma tu. Akitaka kuchumbia ni wa magharibi. Akija mwanaume ni wa magharibi, ijua tu ni wa huko. Haujawahi kuchumbiwa na bila ambaye sio wa magharibi. Angalia tu, mbona sasa ingia kwenye maombi, fungua pembe zote.
Asitokee wa magharibi tu, fungua mashariki, fungua kaskazini, fungua kusini. Inamaanisha amurisha nyota yako iangaze pembe zote. Haleluya. Ile nyota anza kuomba Mungu, hapana isionekane tu magharibi. Kwa nini tu wa kanda ya ziwa? Anza kufungua nyota ionekane na wapi na wawapi, itoe na wa Dar es Salaam, itoe na wa Moshi, nyota ionekane huko. Siku moja tu usimamishwa, mimi ni Mchaga, mimi ni Msambaa, mimi ni wa wapi, mimi ni wa Iringa. Ni wa Iringa, mimi ni wa Iringa. Unajua kwenye maisha yako hujawahi kuwa na rafiki hata wa Iringa. Ina maana yani nyota yako ionekane wa huko. Mimi ni wa Iringa, mimi ni wa Mbeya. Yes. Mimi nakumbuka siku moja zamani sana niliishi na jirani anatokea Lindi. Nikatikika Lindi, akasema mimi toka niishi sijawahi kupata jirani wa Lindi. Wewe rafiki kutoka Lindi. Hivi ushawahi kupata wa Lindi? Yaani unaona nyota inaonyesha wa Lindi huko. Unaona hapa hii nyota inamulika mbali mpaka Lindi. Nyota yangu ikamulika siku moja hadi Songea. Nikasema hii imeenda Songea hii. Nikafika Songea. Sasa wewe nyota yako inaishia wapi? Ukerewe. Ndio inamulika hapo. Sengerema, Magu inamulikaga hapo, naishia hapa, nakuja Magu. Yaani Kiswahili chake cha Kimagu cha Kisukuma, yaani inaishia Magu. Nyota inamulika wapi? Ikienda sana mwisho Geita. Na sio Geita mjini. Omba maombi ya kufungua. Inua macho uone wanatokaga wa wapi. Angalia mimi nilikuwa nafundisha vitu vya baraka. Nani ashaka kuomba maombi ya pembe nne za dunia? Sikia kwamba hichi ambacho nachokufundisha, mtu yeyote ambaye shaga kwa waganga anajua hichi kitu. Ambaye ametembea tembea kwa waganga wa kienyeji anaelewa sana ninachokiongea. Hii ni Biblia nakwambia. Inua macho yako utazame pande zote. Inua macho utazame pande zote. Lazima uwe na hekima ya kujua wa wapi na wa wapi ambao na marafiki Songea, nina watu wa Songea na familia na marafiki. Dar es Salaam wapo, nina wa Dar es Salaam. Kigoma nina wa Kigoma. Tabora ninao. Iringa ninao. Dodoma wapo, Morogoro wapo. Angalia pande zote baraka. Kuna mwingine wapi? Dar es Salaam sijataka ndafikaje huko sasa? Ndafikaje? Ni baba yangu alikufia Sengerema, mama yangu alifiaga Magu tu hapa, na ndugu zangu sijui kweli nyota yangu itanipeleka da. Inua pande zote waangalie nyota yako inaonekana mpaka wapi. Kama we ni engineer, angalia mipaka, nyota yako inakupeleka mpaka wapi. Kama we ni mfanyakazi, angalia una wateja mpaka wa wapi. Kama ni mfanya biashara, look it mpaka wapi. Ukiona vipi, anza kuamurisha, fungua, inua macho, angalia hekima ya mtu, angalia. Na maana tukiwa kwenye maombi ya deliverance ya nyota, sasa kama nimetoa bahasha hizo umeshindwa. Tukiwa kwenye deliverance ya nyota nakwambia beba 300,000, beba 100,000, shika mshumaa wako. Hebu anza maombi fulani nikwambia deliverance. Utaiweza? Anza kuamuru nyota ikaangaze kila mahali, ingaze kila eneo, ionekane pembe zote, kote kote ionekane. Inua macho yako utazame pande zote. Wote wanakusanyana watakuijia wewe. Wote wanakusanyana watakuijia wewe. Mashariki inajikusanya, magharibi inajikusanya, kaskazini inajikusanya, kusini inajikusanya, watakuijia wewe.
Haleluya. Kama nyota imekufa, watakuichia wapi? Ni wa eneo lako tu, ni wa hapo hapo. Hebu simama. Sete karabosha na mama. Inua mikono yako juu. Rindiri busha kapara busha ndima. Teke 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 busha kapara. In the mighty name of Jesus. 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 Tunataka tuombe maombi mawili. Ombi ya kwanza tutaomba nuru iliyomo ndani yetu, nyota ikangaze zaidi. Nyota ikangaze zaidi, ile nuru isionekane mtaani kwako. Yesu alisema, ni nani awashaye taa alafu akaiweka chini ya uvungu ili asione, lakini ataiweka juu ya kiango ili watu wote waweze kuona mwanga. Lazima utaomba maombi ya kuiamurisha nyota ichomoze, ikangaze kama nuru, ionekane, ionekane. Baadaye ndipo tutaanza kuiomba ionekane mashariki, ionekane, isionekane hapo tu. Sikia nikwambie, usitarajie tu kutoka tu eneo lako. Kuna wengine mke wako si wa eneo hili, itamlazima atokee mbali kwanza ndio aje hapa ili awe mke wako. Kuna wengine mme wako si wa eneo hili, itamlazimu akusanywe huko, atoke mbali ndo aje hapa muonane. Kipindi nilikuwa naomba mke, naomba mke, naomba mke, mimi naangalia tu wa eneo hilo, naangalia angalia tu, naangalia angalia mshirika mwenzangu, mshirika mwenzangu, mshirika mwenzangu. Mungu akamtoa mama yenu Tabora, matatizo yakampata, aje aombewe, analetwa ili nimuone. Lazima kuna ambaye ataletwa, acha nuru ionekane, ataletwa tu ili aje mkutane hapa.
Amen.
Sio napiga piga tu macho kushoto na kulia. Acha nuru ionekane. Sema damu ya Yesu inioshe, inisafishe.
Inioshe, inisafishe.
Damu ya Yesu inioshe, inisafishe, ikang'arishe nyota yangu, ikang'arishe nyota yangu kwa damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu, damu ya Yesu, isafishe, ioshe, ioshe nyota yangu, nyota yangu, nyota yangu jioni ya leo kwa damu ya Yesu, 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 nyota yangu, nyota yangu, nyota yangu ikang'ae, ikang'ae jioni ya leo kwa damu ya Yesu.
Damu ya Yesu inioshe, inisafishe, ikang'arishe nyota yangu, ikang'arishe nyota yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu, kwa damu, kwa damu, kwa damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu, Yesu, safishe, ioshe, ioshe nyota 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 jioni ya leo kwa damu, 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 nyota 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 ikang'ae, ikang'ae
Nyota yangu naiamurisha ipokee nguvu, ipokee nguvu, ionekane mataifa ya mbali, ionekane mataifa ya mbali kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
na
Nyota yangu ambaye Mungu aliweka ndani yangu, ninaomba leo, naifunua leo, naiosha, naisafisha, naifunua leo ionekane. Anza kuomba, wote parabosha, anza kuomba, usijikatie tamaa. Wewe bado kijana mdogo, wewe bado binti mdogo, wewe bado mtu mdogo, wewe bado usivunjike moyo, wewe bado, wewe bado, wewe bado, omba nyota yako. Eterereboshende mama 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 ekaparabo itarabosha. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, nataka niondoke nitangaze, niondoke nitangaze, nataka niondoke nitangaze, nitangaze, nataka niondoke nitangaze, ng'arisha nyota yangu. Inereboshaka, omba, pray, Mataifa yanijue, mataifa nijue, na wafalme wao, na wafalme wao, na wafalme wao, na wafalme wao. Raparaboshetererebo, ikaparaba, omba kwa moyo, omba kwa imani, omba, omba. Lazima nuru yako itaonekana huu mwaka. Nyota yako isimame. Ng'arisha nyota yako, ng'arisha nyota yako, ng'arisha nyota yako. Wewe kijana, wewe dada, wewe mama, omba, pray. Oh. Yeah. Usiruhusu ikafifia, usiruhusu ikafubaa, usiruhusu ikafifia, usiruhusu ififie. Usiruhusu ikafifia. Ninaona mataifa yanakusubiria wewe, ninaona mataifa ya mbali, ninaona bado kuna watu wanako juu yako, ninaona bado kuna wamama juu yako, kuna wababa juu yako, bado kuna watu kwa ajili ya maisha yako. Ng'arisha nyota yako mwanangu, ng'arisha nyota yako mwanangu, ewe mwanaume wa kike, ewe mwanangu wa kiume, ng'arisha nyota yako. Bado mataifa yako kwa ajili yako. Ombea nyota yako. Baba, naing'arisha nyota ya madhabahu hii, nyota iliyomo ndani yangu, nyota ya mataifa, nyota ya mataifa. Imeroboshetete, ikaparoboyaka, yaina baba pray. Oh. Pray. Don't allow to be somebody you have no hauna maana mbele za watu. Kataa kuishi maisha ya kawaida, usionekane mtu wa kawaida. Inua nyota yako, ng'arisha nyota yako. Omba mwanaume, omba mwanamke. Bado kuna mataifa kwa ajili yako, bado kuna maelfu ya watu, bado kuna the people, bado wewe si wa kawaida. Usijishushe thamani, usijishushe thamani, usijipuuzie, usijidharau, usijishushe thamani. Pray. Hey! Oh! Omba, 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 omba. Ukihisi kunena kwa lugha nena, ukihisi kujazwa jazwa. Pray, shatekapa. Omba, pray. Usiruhusu nyota yako ikazubaa. Itapashapa. Usiogope majaribu yanayokuja kwako. Pray. Pray. Shaterebo. Wasi wa kawaida, wasi wa kawaida, wasi wa kawaida. Inua moyo tena, inua moyo tena, inua moyo kuomba. Ita Bwana, mwite Bwana, ita Roho, ita Roho, ita Roho. Lazima nuru ionekane mwaka huu, lazima nuru yako ikaonekane, lazima nuru yako ionekane. Ile nuru iliyofifia inayoamurisha ionekane, ile nuru iliyofifishwa ionekane, ile yote ionekane, lazima ionekane, ionekane. Mataifa yakuone, mataifa yakujie, lazima ionekane. Pray! Sokorobo mama, ndio, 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 ndio. Yes, yes, yes. Naona nakuona binti yangu, nakuona binti yangu. Wewe si wa level ya chini, nakuona binti yangu. You are not the simple man, you are not the simple woman, you are not the simple man. Pray, shatakatapa. Yes.
Mataifa ya juu rakapashapa ingapashapa, nuru ikangaze, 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 nuru yako, ile nuru ya nyota yako, ile nuru ya nyota yako ikangaze, ikangaze kwa yule baba, ikangaze kwa wale watu, ikangaze mataifa, ikangaze bright. Be spiritual. Kuwa rohoni, kuwa rohoni, kuwa rohoni, kuwa rohoni, kuwa rohoni. Be spirit mama. Kuwa rohoni mwanaume, kuwa rohoni mwanamke, kuwa rohoni. Amsha ile roho yako, amsha ile roho, amsha ile roho, amsha ile roho iliyozimia, iliyozimia, iliyozimia. Amsha ile roho iliyokufa. Itapakashapapa. Yes. Umedharauliwa sana, umeonekana kawaida sana. Majira ya Mungu ndio haya juu yako, majira ya Bwana ni haya kwako. Haya ndio majira ya Mungu juu yako. Anataka kuoneshe, anataka kuoneshe mbele za watu, anaizusha ile nuru, anataka iangaze ile nuru, ile nuru yako ikaangaze, ile nuru yako iliyofifia anaiangazisha leo, anaing'arisha leo. Haya ndio majira ya Bwana kwako. Papa, papa, papa. Yale majira ya Mungu juu yako ingerebosha pa wakati wake ni sahihi. The time of God is the best. Bwana saidia, Bwana onekana, Baba uwe nasi, uwe upande wetu. Mungu uwe nasi Bwana, Baba uwe nasi Bwana, Baba uwe nasi Bwana, Baba uwe nasi Baba, Baba uwe nasi Baba, uwe nguvu yetu, tuangazie nuru yako Baba, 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 ile taa ya asubuhi ikaonekane, ile nuru ya asubuhi ikangaze, ule mwanga wa asubuhi ikangaze, ile nyota ya asubuhi ikangaze, ile nyota Bwana ikangaze, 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 ewerewoshete, ikangaze Jehova, ikangaze Bwana, ile nyota ya alfajiri ikaonekane, ile nyota ya asubuhi ikangaze, Yesu, iangaze. Kuna marafiki walikatika, kuna watu walikatika, kuna ile watu walikatika kwenye maisha yako, kuna ile watu walikatika wakati una watu wakubwa, kuna ile watu walikatika, kuna ile marafiki walikatika, kuna ile marafiki walikatika. Mungu anarejesha ile nuru inaonekana leo. Yes.
Your here. Huu mwaka ni mwaka wako. This year is your year. All the people run away for you will be back on you. Wale mataifa yalienda mbali na wewe watarejea tena, watakuijia tena, watakuijia tena. Rendereboshaka. They'll be back. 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 I prophesy. Wale marafiki, ile hadhi uliyokuwa nayo, ile heshima ya zamani, ile nuru ya zamani itaangaza leo. It will be back. It will be back. It will be back. By prophetic, by the power, by the power, it will be back again. Sutukapa. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Mikono yako ibebe sadaka ya kinabii. This is the power of the prophetic. Ibebe sadaka ya kinabii, sadaka ya uwezo wa moyo wako, sadaka ya kiwango cha imani yako. This is a prophetic. Nataka nuru yako ionekane, heshima yako irejee, uthamani wako urejee. Huu mwaka ni mwaka wako. This year is your year. All the people run away from you. I see they'll be back. Heshima itarejea, thamani yako itarejea. Pita mbele na sadaka yako ya kinabii. Poromanereboshinimanereboshapa. Ile nuru ionekane, ile nuru ionekane, ile nuru ionekane, iangaze pembe nne, iangaze kote kote. Inua macho uone,